Naitwa Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana. Kama ambavyo mnatuona hapa, sisi ni wana michezo ambao tunatamani sana kuona michezo yetu nchini inaendelea kwa kiwango kikubwa. Sasa tunafahamu sasa hivi liko zoezi la uchaguzi kwenye chama cha mpira wa miguu nchini, na kama mnavyojua toka tarehe 8 mwezi huu wa 6 umetangazwa uchaguzi na tayari watu wameshaanza kuchukua fomu. Sasa kumekuwa mbalimbali kutoka kwetu sisi wanasiasa na wengine, na sisi tulitamani sana kuona tunaacha hiki chombo huru ambacho kinafanya uchaguzi wake kwa mujibu wa katiba na sheria za FIFA, CAF pamoja na vyama hivi vya nchi wanachama vinafikia malengo ambayo yamekusudiwa. Na moja ya changamoto tunayoiona ni kwetu sisi wanasiasa kutaka kuingilia mchakato huu na kuhakikisha kwamba aidha kwa namna moja au nyingine usifike kule ambako kusudiwa. Tamani sana kuona kwamba chama hiki huru cha mpira ambacho kina wakala wake kinafanya chaguzi zake kwa uhuru na haki kwa kuzingatia katiba na sheria zake, na tumeona taratibu zote ziko vizuri, na nimesema nilianzisha hili kama mnavyotuona hapa, sisi sote hapa ni wana michezo, lakini tunatamani sana sasa ili tuweze kusikilizana vizuri na hatutamani sana kuona sisi kama wanasiasa na serikali inaingia kwenye jambo hili, lakini tunaamini kwamba taratibu zilizowekwa zimenyooka na ziko vizuri, na chochote kile wenzangu wataendelea kuzungumza hapa ili tupate mwanga na tubaki kuona, na sisi tuwe marefali hapa katikati tukishuhudia kwamba vyama vyetu vinapata uongozi uliokamilika na unafanya kazi yake vizuri.
Mimi naitwa Timotheo Mnzava, mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini. Kama alivyotangulia kusema mwenzangu Mheshimiwa Mabula, sisi ni wawakilishi wa wananchi, na moja ya vitu ambavyo tunajua nchi yetu ina wapenzi wengi na wadau wengi ni swala zima la michezo, hasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Na sisi kama wawakilishi wa wananchi tunatamani tuone mpira wetu unaendelea kusonga mbele. Huko nyuma tulikotoka tangu ukiwa chama cha mpira wa miguu wakati ule FATI mpaka tumekuja TFF, na hata kwenye vilabu vyetu vingi vya nchi hii kumekuwa na mivutano na michukano mingi sana ikiwa inatokea na ambayo inasababisha kurudisha mpira wetu nyuma. Sasa tumeona yako malalamiko ambayo yameibuliwa na baadhi ya watu, wakiwemo na wengine ni viongozi wenzetu, wanasiasa wenzetu. Sasa tulipoyaangalia, tukayatafakari, tukayasikiliza, tumeona kwamba hatuoni kama ni wakati sahihi kuruhusu vitu vya namna ile vikaendelea. Milumbano hii, malumbano haya, mivutano hii ndio inarudisha nyuma mpira wetu. Kumekuwa na hoja nyingi. Kwa mfano, watu wanalalamikia kwamba kuna mgombea ameenda kutafuta endorsement, amekosa watu wa kumdhamini, mtu amechukua fomu, sijui amejaza, amepata wadhamini ndani ya siku moja. Na ni mambo ambayo tukiyaendekeza sana yatatuvurugia mpira wetu, yatatuharibia chama chetu. Sisi wote tunajua kwamba swala la endorsement ni swala la kisheria. Ni utaratibu upo kwenye TFF, lakini pia CAF utaratibu upo, lakini pia na FIFA. Na sio kwenye mchezo tu, hata kwenye vyama vya siasa jambo hili lipo. Na endorsement ni dhamana. Dhamana ni mali ya yule anayetaka kudhamini, sio mali ya anayetaka kudhaminiwa. Kwa hiyo ni uhuru, kila mtu ana uhuru wa kudhaminiwa. Kila mtu ana uhuru wa kupata mtu wa kumwekea dhamana. Sasa TFF ina wajumbe wengi zaidi ya 40. Kuna mikoa karibu 26, kuna vilabu 16, kuna vyama vile vingine. Sasa kila mtu anatakiwa kuchukua fomu, akatafute mwenyewe wadhamini. Wanaotaka kumdhamini watamdhamini. Na utaratibu wa TFF kama ulivyo kwenye FIFA, angalau mgombea anatakiwa apate wadhamini wasiopungua 5. Wakitokea mtu kadhaminiwa na 20, shauri yake ni ridhaa na wameamua na uamuzi wenyewe wa wanachama wenyewe. Kwa sio hoja ya msingi sana. Lakini pia fomu zinatoka kwa taratibu tofauti. Wako wanaochukua TFF, wanaochukua kwenye ofisi za shirikisho, wako wanaochukua kwenye mitandao. Na huwezi ukajua mpaka sasa mgombea gani amekidhi vigezo kwa kupata wadhamini wanaostahili. Tutajua siku ya kurudisha fomu ambayo ni tarehe 12. Sasa hizi kelele na vurugu za sasa zinatoka wapi? Lakini nimesikia watu wanasema wanaiomba serikali iingilie. Mimi ningeomba sana, niwaombe wanasiasa wenzangu, niwaombe wananchi, niwaombe wanamichezo, tuache mchakato wa TFF uende kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa sheria. Watakaochukua fomu wachukue, watakaojitokeza na kupenda kuwadhamini wawadhamini, warudishe fomu. Siku ya kurudisha fomu taratibu zitaamua nani amekidhi vigezo. Na ni waombe wanasiasa, tusijaribu kuiomba na kuitumbukiza serikali kwenye jambo hili. Tuache mpira ni mchezo huru, watu wafanye shughuli za mpira kwa mujibu wa taratibu za kimpira na mashirikisho yetu na vyama vyetu vya michezo. Juzi tulikuwa na mechi hapa ya Simba na Yanga, iliahirishwa kwa maelekezo ya ile kama ni maelekezo ya serikali.
Watu walipiga kelele sana kwamba kwa nini serikali inaingilia michezo. Leo tunasahau watu hao hao, tunarudi tena kusema serikali iingilie kati. Mimi nawaomba, sheria za TFF ziko vizuri, kanuni ziko sawa sawa, na TFF inaongozwa na kanuni, ziko kanuni kafu, kuna kanuni za FIFA. Kwa hiyo tuwaache TFF wafanye kazi yao kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni zinazoongoza mpira wa miguu kwenye nchi yetu.
Uzuri wanasheria hapa wameliweka vizuri kabisa, na mimi ninachosisitiza tu ni kwamba sheria, kanuni na taratibu za kuendesha mpira duniani na Tanzania zifuatwe. Kama kuna sheria zimevunjwa kweli, tunaweza kuanza kuzungumzia hapo, lakini swala kwamba mtu ameenda amedhaminiwa mikoa yote, ambacho ni kitu cha hiari ya wanaomdhamini, sio hoja ya msingi. Na nafikiri watu wanaoingilia masuala ya kimichezo wawe na consistency basi. Kama ambavyo alisema Mzava hapa juzi, hapa kuna mechi iliahirishwa kwa masaa mawili, zilipigwa kelele kweli kweli kwamba bwana, serikali haitakiwi kuingilia masuala haya. Na leo swala linapokuja kwamba watu wamebanana katika mbinu za uchaguzi, inatakiwa serikali iingilie. Tena serikali hii hii iliyokataliwa na watu hawa hawa wiki mbili tu zilizopita isiingilie masuala ya michezo. Nachosema ni kwamba hili sio jambo jipya. Kwa mfano swala la kudhaminiwa uchaguzi wa FIFA wa mwaka 2019, Infantino alipita bila kupingwa kwa sababu ya kudhaminiwa na nchi zote wanachama. Kwa hiyo kukawa hakuna endorsement kwa mgombea mwingine tena. Kwa hiyo huu sio, hakitakuwa kitu kipya. Taasisi kubwa kabisa inayoendesha mchezo wa mpira wa miguu duniani, hiki kitu kilishawahi kutokea, na narudia tena, kwa sababu hizi endorsement ni hiari ya wanachama husika, waachwe waamue wanachotaka kufanya nazo. Haiwezekani tukaenda mahali tukasema kwamba huyu mtu ameshadhaminiwa na watu watano, basi waachie watu wengine. Kama wanatakiwa kudhaminiwa na watu wengi zaidi, liache liende kama lilivyo, limradi hakuna sheria yoyote iliyovunjwa. Wanachama ni angalau watano, wasipungue watano. Kwa hiyo kama anadhaminiwa na mikoa yote na vyama vyote, kuna tatizo gani?
Naitwa Vuma Agustino, mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini. Kimsingi kama walivyosema wenzangu, kwanza lazima tuelewe kwamba mpira wa miguu ni mchezo ambao unabeba hisia za mamilioni ya watu duniani, hata kwetu Tanzania, hata kwetu Kigoma. Sasa juzi mmesikia shabiki mmoja ametoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa mguu kwa ajili ya kwenda kushuhudia mechi. Sasa pamoja na kwamba unabeba hisia kali za watu duniani, lazima administration yake au kudili nao tutumie akili, lakini pia tusimamie zaidi kwenye kanuni, kwa sababu kwenye hisia kali kila mtu wakati mwingine anaweka kanuni pembeni, anaenda kwenye hisia kali. Sasa mpira kama nilivyosema wenzangu ni mchezo ambao una chombo chake kinachogovern ambacho kiko huru, ambacho kinaongozwa na kanuni. Sasa tukisema tuanze kuingilia, tunakuwa tunapotea njia. Kwa lazima kanuni zisimamiwe vizuri. Tukisema twende kwa hisia, basi kila mtu atavutia upande wake, kila mtu atataka mawazo yake, alafu mwisho wa siku tutaenda kuvuruga na hatimaye tutakuwa ni kituko duniani, kwa maana kwamba wanasiasa na serikali itakuwa imeingilia mpira bila sababu zote za msingi. Kwa kama yako malalamiko kwenye mpira, basi yasolviwe kimpira huko huko, maana kanuni ziko wazi. Kama kuna watu wanadhani kwamba kuna rafu zinachezwa kwenye uchaguzi, basi zishughulikiwe kimipira huko huko kwa mujibu wa kanuni. Ziko level mbalimbali. TFF wakizingua unaenda CAF, CAF wakizingua unaenda FIFA kwa mujibu wa taratibu, lakini sio kutumbukiza serikali kwenye mgogoro au kwenye shimo ambalo linaweza kuleta hitilafu na madhara makubwa kwa michezo ya nchi hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.